Mambo vipi mtazamaji wa Fresh TV, bila shaka uko vizuri kabisa. Ni siku nyingine ambayo tunaendelea kupeana taarifa mbalimbali ambazo zinatokea, lakini pia kujuzana mengi ambayo yanajiri katika upande wa burudani, lakini pia michezo na siasa pia, yote unayapata hapa hapa kupitia Fresh TV. Upo pande zipi ama unatutizama ukiwa wapi? Basi unaweza ukaweka comment yako hapo chini. Na muda huu tumzungumzie kidogo S2KIZZY ambaye ni moja kati ya producers ama watayarishaji wa muziki ambao wanafanya vizuri sana kwa hapa nchini Tanzania. Tumeona yeye mwenyewe akijipamba katika namna moja ama nyingine, kulingana na utendaji wake kazi, lakini pia ubora wa kazi zake kufika mbali zaidi. S2KIZZY amefanikiwa kwanza kujijengea jina, yani ukubwa wa jina limekuwa kubwa zaidi, na amekuwa moja kati ya producers ambao wako na followers wengi zaidi kwa hapa nchini. Ukizungumzia producer mwenye wafuasi wengi pale Instagram, bila shaka unamzungumzia S2KIZZY. So hicho kimemfanya kuwa mkubwa zaidi, lakini pia amezidi kuwa na headlines kubwa sana hapa ndani na nje ya nchi. Sasa moja kati ya event ambayo ilifanyika weekend iliyopita ni pale Kidimbwi, ilikuwa ni ya Summer In ya kwake Rui, moja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana toka mwaka jana na mwaka juzi mwishoni. Tumeona ngoma kama Hennessy ya Rui, lakini Coco akiwa na Chino Kid, lakini pia na ngoma nyingine zimeenda viral sana na zimemtofautisha na wanamuziki wengi ambao wanaanza hapa Bongo kwa sababu ya lugha. Yeye ametengeneza content za Kiingereza zaidi ama ngoma za Kiingereza zaidi, ndio maana kama ngoma Hennessy tuliona paka kina Aubameyang wakipiga huko Mambele. Sasa S2KIZZY alikuwa moja kati ya watu waliohudhuria katika event hiyo, lakini pia alizungumzia namna kazi zake zinavyoenda. Amezidi kujiwekea misimamo, anasema kuanzia misingi ya kazi yake na kutengeneza value zaidi, ambapo kwa sasa hivi ni moja kati ya sehemu ambazo ukitaka kurekodi basi wewe umejipanga katika masuala ya mpunga, maana yake pesa lazima iwepo. Aliwahi kuitangaza pia way back before mapema mwaka huu kwamba kiasi cha pesa ambacho atarekodi studio kikaongezeka, lakini pia tulimwona Rui huyo ambaye alienda kumsupport kwenye hii event, naye aliweza kumwekea kiasi cha shilingi milioni 45 kwa ngoma kama tatu hivi tano hivi, kwa sababu S2KIZZY alisema kwenye kiasi chake cha fedha almost kama milioni 4 ama milioni 5 kwa ngoma moja atatengeneza, na hivyo ndivyo ambavyo anakuwa anaondoka. Ni moja kati ya njia ya kujitengenezea brand, lakini pia ya kutengeneza thamani kwa sababu ya kazi nyingi ambazo amezitengeneza zimekuwa hit. Lakini pia tuzungumzie moja kati ya ngoma ambayo imetoka hapo jana ama mapema kabisa mwanzoni ama katikati ya wiki hii, ni ngoma ya Shisha ya kwake Marioo akiwa na Mr Nice. Ni moja kati ya ngoma ambayo imeingia trending ndani ya masaa kadhaa tu toka alipoiachia jana, na hii ni kwa sababu ya ukubwa wa ngoma, lakini pia challenge ilianza kufanyika hata ngoma haijatoka, watu wameipokea kwa ukubwa, na hii yote ni mikono ya S2KIZZY. So unaweza kuona ni kwa namna gani S2KIZZY ameendelea kujitengenezea jina, lakini pia kutengeneza kazi yenye uhakika zaidi, ambapo imemfanya afanye kazi na kila msanii ambaye anataka kutengeneza hit hapa nchini Tanzania, basi atamcheki S2KIZZY pale aweze kufanya naye kazi. Lakini pia kingine, S2KIZZY amekuwa akifanya kazi na Diamond kwa muda mrefu, mmoja kati ya producers wake wa karibu, na amefanikiwa kumtengenezea hits nyingi, na hiyo haijamzuia kufanya kazi na wasanii wengine. Ndio maana tumemwona Marioo ameingia naye studio hapo, ameweza kutoa kitu kikubwa kabisa ama kitu kizuri ambacho huenda katika ngoma za mwishoni mwa mwaka ikawa trend, ni pamoja na ngoma ya Shisha ya kwake Marioo. Je, ngoma ipi ambayo S2KIZZY ametengeneza na ni favorite kwako? Una nafasi ya kutoa comment hapo tuweze kulijadili hapo. Orodhesha ngoma ambazo zimepita kwenye mikono ya S2KIZZY na zikakuvutia ukamwona kama moja kati ya producers bora sana kwa hapa Tanzania. Basi nafasi ni yako hapo kwenye comment. Mpaka wakati mwingine.